Ife, kwa sababu tunatazama yale ambayo ni nini? Ni mabaya, lakini yale mazuri hatuyaoni, tunayafumbia nini? Macho. Inawezekana umeishi na mume wako miaka 10, amekupangishia au unaishi kwenye nyumba, unakula chakula, unafanya nini, lakini siku moja tu akaja akakukosea, huwezi kurudisha nyuma miaka 10 ukaangalia yale aliyokufanyia ni mangapi. Mwanaume naye anaweza akaja akafanyiwa kosa moja na mke, hatazami yale yote ya nyuma aliyofanyaje, aliyoishi naye kwa wema. Tunaonaga hata kwenye ugomvi hakuna mtu anataja bwana mume wangu huyu mashallah ana kheri nyingi sana, amenifanyia hivi na hivi na hivi na hivi, lakini kaniudhi kwa hili, kaniudhi hii. Hii lugha haipatikani. Yaani inaonekana ni mbaya sana huyu, jinsi alivyokuwa mbaya, angalia, yanaletwa maneno sasa, jinsi alivyokuwa mbaya, yaani yale mazuri yote hayafanyaji. Na mwanaume naye hivyo hivyo, huyu mke wangu bwana mbaya sana, mnoma sana, mkadha, lakini hayo mengine yote, hata wale watoto walionao pia hawataji kwamba amenizalia watoto. Si Mtume alikuwa anampenda Khadija, anasema miongoni mwa sababu amenizalia watoto, nina watoto wengi naye. Kuna kheri kuliko hii? Mwanamke anayekuzalia watoto, hayo sio manufaa. Unaweza ukafanya biashara ya vitunguu na mchele, lakini huwezi kupata mtoto kwenye mchele. Hata kama biashara yako ni kubwa sana, haiwezi kuzaa mtoto. Uuze ng'ombe, haiwezi kuzaa nini? Mtoto. Mtoto anapatikana kwenye ndoa, anapatikana kwa mke. Kwa nini hii kheri isionekane? Kwa nini hii kheri haithaminiwi? Hebu tazama mwanamke anaishi bila mtoto, anaishi maisha gani? Kwanza mume mwenyewe anamchukia mke ambaye hana hazai, si ndio? Wapo, si wote ambao wanawachukia, lakini wako ambao wanaishi na wake zao kwa kuwatazama kwa jicho la ubaya, kwa sababu yeye hajapata nini? Jambo ambalo pengine haliko kwenye uwezo wake, ni kadari za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama hajatumia madawa na nini, Lakini anaweza akachukiwa, na mwanamke anaweza akajisikia vibaya kwa sababu hajawahi kupata mtoto hata huyu. Mwingine anasema nipate mtoto hata mmoja tu wa kuondoa nuksi. Sijui kama nuksi ndio kutokuwa na mtoto. Nipate hata mmoja tu. Tuko pamoja? Kwa hiyo hadithi inataka kwamba Mtume anasema la yafraku mu'minu mu'minatan, muumini wa kiume asimchukie mwanamke moja kwa moja, inkaraha minha khuluqan radhiya minha akhar, ikiwa atachukia tabia fulani za mke wake, atazame upande mwingine wa zile tabia ambazo ni nzuri, zinaweza zikamfanya moyo wake ukarudi, moyo wake ukashuka, presha yake ikashuka, hasira zake zikashuka, kwa kutazama yale mazuri aliyofanyiwa. Haya ndio maisha ambayo Mtume anataka tuyaishi. Hapa tunakusudia wanawake ambao wanaishi kwenye imani, wanaishi kwenye uchamungu, wanaishi kwa kupendana, wanaishi kwa kuhurumiana, wanaishi kwa mawada. Hatukusudii wanawake ambao wanaishi mume anaswali mwanamke tariku sala, mwanamke anaswali mume ni nani? Tariku sala, mume ni mshirikina. Hapa hakuna muwazana, hapa hakuna nini? Muwazana, kwa sababu hayo madhambi yanawatoa mazima kwenye Uislamu. Sawa sawa, ila wale ambao wametofautiana wanachuoni. Sasa naenda kutaja famin akhta'i zawji ma zawjatihi, miongoni mwa makosa ambayo yanatoka ya mwanaume kumkosea mke wake, qillatul hirsi minhu ala tawfiqi baina zawjati wal walidaini, uchache wa kupupia kuwaunganisha kati ya mke na wazazi wawili. Kuwaunganisha kati ya mke na nani? Wazazi wawili. Yani mwanaume kushindwa kuishi na mke wake vizuri na wazazi wake vizuri, yani aishi na mke na wazazi wa mwanamke vizuri, akae nao vizuri, au aishi pia na wazazi wake vizuri pamoja na mke wake. Yani kuna wanaume wanaishi kwa kuwa labda mke hajapendwa na wazazi wake, basi anamdhulumu mke kwa sababu ya nani? Ya wazazi. Ni wazazi.
Lakini inatakiwa mwanaume aishi na mke wake vizuri, aishi na wazazi wake pia vizuri. Isiwe wazazi ni sababu ya mwanamke kudhulumiwa. Huyu mwanaume atakuwa anafanya nini? Anamkosea sana mke wake. Kuna baadhi ya wanaume wanaongozwa na mama zao, wanaongozwa na baba zao, wao hawana uwezo wa kujitegemea. Lakini jambo lingine ambalo wanaume wanawakosea, shakuhu fi zaujatihi wa isaatu dhanni biha, kumtilia mashaka, yani kuwa na mashaka na mke wake na kuwa na dhana mbaya naye. Bali rubama ittahamaha fi irdiha, bali huenda akamtuhumu mke wake kwamba ni mzinifu, au ittahamaha annaha tasriqu min malihi, au akamtuhumu mke wake kwamba anamuibia pesa zake. Si kuna wanawake wanatuhumiwa kwamba wanawapigia, wanawafanya sachi waume zao wanapoenda kuoga, Kwamba mume akienda kuoga ameacha suruali pale, mwanamke anafanya nini? Anafanya searching, anaangalia kwamba ana shilingi ngapi, Akamuibia. Hakuna ushahidi, hakuna nini. Lakini wako ambao wanawatuhumu wake zao bila ushahidi wowote, bila ushahidi wowote. Jambo lingine, alistihanatu bizaujatihi wala yastashiruha fi ayi amrin min al-umuri, kumnyongesha mke wake na wala hamuhesabii maneno yake kwa kumpa udhuru, wala hamshauri kwa lolote katika mambo miongoni mwa mambo. Bal wayahtaqiruha baina abnaiha, bali anamdharau mke wake mbele ya watoto wake. Yani kuna wanaume wanazungumza maneno ya kumbeza mke wake mbele ya watoto, mpaka yule mwanamke anakuwa hathaminiwi hata na watoto wake. Waqad yaqumu bidhammi ahliha, na wakati mwingine anaweza akawatuhumu, akawatukana wa ndugu za mke, familia ya mke, wal isaati ilaihim liadna khilafu maaha, na anaweza akawauzi wazazi wa mwanamke kwa kutokea tofauti ndogo tu. Unatukaniwa mama yako, unatukaniwa baba yako, unatukaniwa ukoo wako, kaka zako, nani wako, wote hawa ni wajinga. Kuna jamaa moja alikuwa akimfanyia noma sana mke wake, mpaka hata majirani wanashindwa kuingilia kati. Mara anampiga sana, mara anamtukana sana. Lakini hiyo hata kwa
Atakula mpaka na jioni. Sasa unaondoka hautokula, lipia gharama zangu nilizotoa. Shemeji mtu akaingiza mkono mfukoni akampa 5,000 ndio akaondoka. Kama huyu ni shemeji mtu ambaye amempa dada yake, wewe unafikiri huyo dada yao anafanyiwa nini? Kingine, akilu mali zaujatihi bilbatil.
Vipi?
Akilu mali zaujatihi bilbatil, kula mali za mke wake kwa batil. Farubama takunu zaujatuhu muallima, huenda mke wake akawa ni mwalimu, Au takunu qad warathati malan, Fayuhaddiduha bitalaqi illam tu'tihi, na huenda amerithi mali hiyo kwa wazazi wake, mwanaume akawa anamtishia, kama hautonipa katika mshahara wako, kama hautonipa katika mirathi uliopewa na wazazi wako, wewe nitakupa talaka tu. Mwanamke hata kama anafanya kazi, ameajiriwa, hiyo hela ni yake kwa ihsani yake. Kama ataamua kumpa mume wake, ampe kwa ihsani, kwa sababu ni mtu wake, ni mpenzi wake. Lakini sio mwanaume amlazimishe au amtishie au achukue kwa nguvu ale mali ya mke wake, hata kama mwanamke huyo ni mfanyabiashara wa sokoni. Jambo lingine, adamu lihirisu ala taalimi zaujatihi amri diniha, mwanaume kutokupupia kumfundisha mke wake jambo la dini yake, bali rubama yati laha min almalhiyat, huenda akamletea vitu vya kipumbao, vya kumpumbaza, vitu vya kipuuzi. Unakuta mwanamume anamletea mwanamke midoli ya mbwa ya paka nyumbani. Bima yashghaluha ani taati rabbiha, au vitu ambavyo vinamshughulisha huyo mwanamke na kuacha kumtii Mola wake. Wayahsabu annahu yuhsinu sun'an, na akidhania ya kwamba hivyo anavyofanya ndio anamfanya vizuri. Anaweza akamletea msalsalati, mambo ya CD za season, aweke pale, anaangalia vinavyofundisha watu kufanya, wanawake kufanya hiana, wanawake kutoka nje ya ndoa, wanawake kufanya hivi, yale ndio anaona kwamba ndio vitu vizuri. Kumbe ni katika vitu ambavyo vinamfanya mwanamke atoke katika nini? Katika toa ya Mola wake. Lakini jambo lingine la sita, ataktiru ala zaujatihi, kumbania mke wake, kubana, yani anapompa matumizi anabania. Wataksiru fil infaqi alaiha, na kuwa na mapungufu katika kutoa chakula au huduma. Ma shiddati hajatiha wa qudrati zauji wa yasarihi, pamoja na kwamba mke wake ni muhitaji, anahitajia sana, lakini anapewa kidogo, anaminyiwa. Na pamoja na kwamba mwanaume ana uwezo, na sio kwamba hana hivyo vitu, anao uwezo mzuri tu wa kumpa mke wake vitu vizuri, akaweza kutumia vizuri na bila kujihisi mnyonge, lakini anambania. Jambo la saba katika makosa yanayofanywa na wanaume kuwafanyia wake zao, kathratu laumi wal intiqadi laha, kukithirisha lawama, kumlaumu sana mwanamke na kumkosoa kosoa kila jambo. Akifanya hivi hamna kitu hapo, akifanya hivi hakuna shukurani, mpaka mwanamke anakata tamaa. Fala takadu takhulu jilsa bainahuma min dhalika, yani inakaribia kwamba hakuna kikao wanaweza kukaa ila lazima mlaumu mke wake au lazima mkosoe mke wake. Haya ni makosa ambayo mwanaume anatakiwa baadhi ya mambo mengine ayapishe, ayaache, asiwe ni kila jambo anamkosoa. Jambo la nane anasema kathratul khusumati ma'a zawjatihi, kuwa na ugomvi mwingi pamoja na mke wake. Faala atfahil asbabi, yani hata kasababu kadogo sana, kepesi tu, tajiduhu yukhasimuha wa yuqati'uha ayaman, utakuta mwanaume anagombana na mke wake na anakata mawasiliano masiku mengi, haongei naye, hamsemeshi, kwa sababu ndogo tu iliyojitokeza. Tisa, idha hajara zawjatahu lisababi shar'iyyin, pindi anapomuhama mke wake kwa sababu ya kisheria, amemuhama, sheria inamkubalia kweli, Lakini talatil muqata'a anil haddi almashru'i, ule muqata'a wa kuto kuongea, wa kunyamaza unakuwa mrefu, unapita mipaka ya kisheria. Fayazdadu shiqaqu bainahuma, na hilo linapelekea mpasuko unazidi kuwa mkubwa kati yao. Kuna wanaume wakinuna, amenuna bwana, anapiga mpaka wiki, hakuna kusemesha. Hiyo ni kinyume na mafundisho ya nani? Ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jambo la 10, kathratul julusi ma'a sidiqaihi, kukithirisha kukaa sana na marafiki zake. Wa baadhi rijali yatulu waqtuhu fi amalihi, na baadhi ya wanaume muda wao unarefuka sana wa kazi. Fayarji'u libaitihi taiban, anarudi nyumbani akiwa amechoka, yuko taabani. Fayatasababu dhalika fi ihmali zawjatihi wa auladihi, linapelekea hilo kumtelekeza mke wake na watoto wake, kwamba wewe kila siku unatoka mapema lakini unachelewa kurudi, muda unakuwa ni mrefu na unarudi umechoka, na hakuna kuangalia mke wala kuangalia watoto. Jambo la 11, isaatu. Kabla la 11 hapa Sheikh amezungumzia yani kukaa na marafiki na vile vile muda wa kazi unakuwa mrefu na kuchelewa kurudi nyumbani na kurudi akiwa amechoka. Unasemaje kuhusu mtu ambaye si kwenye kazi na wala si na marafiki, yuko kwenye vibanda umiza, anaangalia Yanga na nani na Simba? Huyu atakuwa ni mwanaume kweli au ni mtoto? Huyu bado hajawa mwanaume ambaye anajua majukumu yake. Huyu hajui nini majukumu yake. 11, isaatu liishra maa zawjatihi, kumkosea muamala pamoja na mke wake, kuwa na muamala mbaya pamoja na mke wake. Fala yurai mashairaha wala yubali fi idhaiha, hajali hisia za mwanamke, yani hajali kwamba hili nikilifanya mke wangu atajihisi vipi, hili nikimwambia atajisikiaje. Hajali hayo, na wala hajali kumuudhi mke wake, yani kukuudhi kwa lolote lile haoni kwamba ni shida. Haya ni mabaya yanayofanywa na wanaume kuwafanyia nani? Wake zao. Jambo la 12 nasema dharubu zauja wa kanahu yadribu hayawanan. Sawa sawa, kumpiga mwanamke kana kwamba anapiga mnyama, yaani kama vile amekutana na mbwa kichaa hivi akawa anampiga na mawe na marungu na nini, lakini ndio anampiga nani? Anampiga mke wake kama mnyama, kama punda, na kumsababishia alama, majeraha kwa sababu ndogo tu. Inawezekana kwa sababu ni kadogo tu, lakini mwanamke anapigwa na marungu, anapigwa na vitu vigumu na vitu vyenye ncha kali. Lakini jambo lingine, alhaifu fi muamalatihi lizaujatihi, kumili upande mmoja, kuelemea, kuwa na jeuri, kudhulumu katika muamala wake kwa wake zake. Idha kana mutazawijan biakthar, Mimraatin, atakapokuwa ameoa zaidi ya mke mmoja. Kwa hiyo mwanaume kubezi upande mmoja, kumili upande mmoja, akaacha upande mwingine, hapa anakuwa amemkosea nani? Mwanamke. Anakuwa amemdhulumu mwanamke. Kama ameenda kwa mwanamke mmoja akaacha wawili wako hewani, wamening'inia, hawajui ni wake au wameachwa, hiyo ni nini? Ni dhulma. Fala yalzamu al-adl, akawa halazimiani na uadilifu. Wala yaqumu biha, wala yaqumu bima amara Allahu bihi, na wala hasimamii yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha kufanya uadilifu. Kuna wanaume wanaoa lakini pia walikuwa hawajafikia wakati wa kuoa, na kuna wanaume wanaoa mathna na thulatha lakini walikuwa hawajafikia wakati wa kuoa mathna na nini na thulatha, kwa sababu hawajui uadilifu ni nini. Na ndio wengi wanaharibu wanawake, mpaka wanawake wengi wanachukulia tu kwamba wanaume wote wako hivi, kwa sababu ya kuona mama fulani amefanyiwa, hata mimi nikiolewa nitakuja kufanyiwa. Kwa hiyo wanawake wamebeba matukio ya wanawake wenzao wanaoteswa, wanaoteseka kwenye nini? Kwenye mathna na thulatha na rubaa. Kuna wengine huwapisha wenzao wanapokuja, yaani akisikia mume wake ameoa mke wa pili, anamwambia basi mimi naondoka mapema, anasema mimi naishia kwa sababu najua kitanipata kama cha mama fulani. Hata kama akitompata, lakini yeye ameshatasawar tu kwamba hapa ni lazima tu nitateswa na watoto wangu. Na wale wanawake wadogo wadogo nao wanaoletwa, wengine wanakujaga na mbwembwe, Wanasema wenyewe ni wakombozi, wanakuja kukomboa wanaume wanaoteswa, Kwamba yeye ameletwa kama nani? Mkombozi. Sasa lile neno linatengeneza uadui mkubwa na mke ambaye alikuwepo, na ukute mwanaume naye ameshatengeneza nini? Mazingira kwamba wewe lazima mimi nikuolee tu mwanamke atakayenifanyia 1 2 3. Kwa hiyo kila kitu ambao si ukafanyiwe kule, ukifanya si ukafanyiwe kule, si ulileta mtu, si ulisema huyo ndio mkombozi, mimi hapa nimekuweka jela. Kwa hiyo inakuwa ni ligi ambayo haiishi, lakini unakuta inatengenezwa na watu wenyewe ndani kwa ndani. Jambo lingine la 14 ambalo litakuwa ni la mwisho kwa mujibu wetu sisi, al-istijalu fi sha'ni talaqi. Sawa, fayulqi kalimati talaqi. Anasema kufanya haraka katika jambo la talaka na kutoa maneno maneno ya talaka kila wakati, yaani kana kwamba ni maneno mepesi sana kuyatamka. Kitu kidogo, wewe nitakupa talaka, nitakuacha wewe, endelea tu kuniletelea kuleta, nitakupa talaka sasa hivi, tena nitakupa tatu kwa mpigo. Yaani kuna wanaume hawajuagi kutoa nasaha mpaka atishie talaka, nitakupa talaka, nitakuacha. Yaani anaona hilo ndio jambo la kufanyaje, la kumfanya mke wake akae kwenye nini, kwenye mstari. Mke wake ili anyoke, anamtishia nini? Talaka. Kama ambayo kunakuta walimu wakuu pia wanatishia wafanyakazi walimu, wewe nitakufukuza wewe. Mwalimu akishatishiwa kwamba nitakufukuza, wewe nafikiri ataanza kuwaza nini? Hapa sinachukua muda mrefu, hapa nitafukuzwa. Kwa hiyo anaanza kujijenga kisaikolojia kwamba hapa mimi ni wakati wowote nafanyaje? Naondoka. Kwa hiyo na mwanamke naye anaanza kukaa, hii kila siku nitaachwa, nitapewa talaka, nikifanya hivi nitapewa talaka. Kwa hiyo mke naye anakaa kitalaka talaka, yani anaishi kitalaka talaka, hapa nitapewa talaka tu, kwa sababu talaka iko karibu, kila saa inatamkwa tamkwa. Haya ni makosa kwa wanaume kutumia maneno ya talaka kama ufumbuzi, kama nasaha za kumnasihi mwanamke. Haya ndiyo makosa ambayo yanatokea kwa upande wa mwanaume kwenda kwa nani? Kwa mwanamke.
Sasa tunageuza upande wa pili.
يعني تقول تعود إليه.
Au tuachie hapa. Wakati mwingine unatibiwa na daktari, anakuchoma sindano kabisa sehemu ambayo wewe mwenyewe unaiheshimu na inauma, lakini kwa sababu ameona kwamba ugonjwa wako lazima achome sindano pale, atachoma tu na atakwambia pole, sawa, kwa sababu hakuna namna nyingine. Si kuna wengine wanaumwa na meno mpaka wanaenda kwa daktari kwambia mimi nataka uning'oe kabisa. Na kung'olewa jino sio mchezo. Si unang'olewa kwanza unapata nini? Maumivu makali, lakini pia utakuwa umepungukiwa na meno, unakuwa na pengo, si ndio? Umekubali kuwa na pengo, lakini ufanyeje? Uondoe maumivu. Sawa sawa. Kwa hiyo hapa inabidi tu tuvumiliane. Wa amma akhtau zawja ma zawjiha faminha, ama makosa ya mwanamke pamoja na mume wake ni haya: adamu muraatiha liwalidai zawjiha, kuto kuchunga wazazi wa mume wake, kuto kuwajali wazazi wa mume wake. Yaani mwanamke ukitaka kuishi na mume wako vizuri, washike wazazi wa mume wako, ishi nao vizuri, wakirimu wazazi wa mume wako. Na kwa nini usiwakirimu wazazi wa mume wako, na wakati huyu mume wako ndio katokea huko? Umependaje tawi usipende shina? Mtoto wa watu mpaka mnamgombania kwenye mathna na thulatha, lakini wazazi wao hamuwajali. Mnagombana mpaka mnatukanana, mnatoana ngeu, mnang'atana masikio kwa ajili ya mtoto wa watu, lakini hamuwajui wale wazazi, hamuwatambui wale wazazi, lakini mnagombania mtoto wao. Mnajua tabu aliyoipata. Punguzeni basi machungu. Anasema fa min ikrami zauji ikramu walidaihi, katika ikramu ya kumkirimu mume ni kuwakirimu wazazi wake. Ni kuwakirimu nani? Wazazi wake. Jambo lingine la pili, tabadhuluha wa qillatu tajammuliha lizawjiha fala turai haqqahu fi tamattu'i bimadhhariha wa libasiha. Yani mwanamke kukaa rafurafu tu, kuwa rafurafu, ueleweki, hausomeki, manywele hayana mahusiano, hayana maelewano, nguo ulizozivaa hazina mwelekeo, zinakataana, Uchache wa kujipamba. Mwanamke si mwenye kujipamba kwa ajili ya mume wake, na hili wanawake ni mashuhuda, wengi wanajipamba kwa ajili ya harusi za watu. Ni mpaka lini jamani mtabadilika? Ni mpaka lini wanaume watashuhudia furaha na amani na upendo na kuonekana mwanamke anapendeza ndani ya nyumba? Ni lini itafika hiyo? Mwanamke atoi makenya mpaka itokee harusi ndio anasema nipe jiwe. Mwaya nisubirini, anaanza kwenye jiwe. Ina maana siku zote hizi huyaoni mpaka neti yenyewe inakukwepa. Kwa hiyo mwanamke ajipambe, ajirembe. Mwanamke ambaye hachungi haki ya mume wake katika kule kustarehe bimadhhariha, yani kuna starehe ya kustarehe kwa madhahari, kwa muonekano wa nje tu, Wenyewe unaita Walibasiha, na mavazi yake aliyovaa yanamvutia, yanamshawishi. Kwa hiyo mwanamke ambaye hafanyi haya ni makosa kwake. Eti leo naenda kutafuta madawa kwa mganga yule lijamaa linajiita kwamba linajua kusafisha nini nyota, atakuongezea mvuto ili uwe na mvuto. We hauogi, ni mchafu, utapata mvuto? Haujui kuvaa, utapata mvuto? Kujiremba ndio mvuto, kuoga vizuri ukakaa vizuri ndio mvuto wenyewe. Wewe unaenda kudanganywa na watu kule, unatoa hela za matapeli. Jambo lingine, kathiratu tasakhuti. Kathiratu tasakhut, yani mwanamke mwingi wa hasira hasira. Qalilatul hamdi wa shukri, ni mchache wa kushukuru, ni mchache wa shukurani. Faqidatu likhuluqi alqanaa, ni mwanamke aliyekosa tabia ya kukinai, tabia ya kutosheka. Ghairi radiyatin bima ataha Allahu min khairin, si mwenye kuridhia na yale ambayo amepewa katika kheri. Mwanamke mwingi wa hasira hasira, mwanamke mchache wa shukurani. Unafanyiwa wema na mume wako lakini haumshukuru, haumwambii jazakallahu khaira. Mpaka kwenye simu yako tu kuna maneno umeandika, lakini umeandika jazakillahu khaira, maanake hii unawaambiaga wanawake wenzako, lakini hakuna kwenye simu yako ulioandika jazakallahu khaira. Hii ni ya mume, amekutumia pesa ukapokea ukamwambia jazakallahu khaira mume wangu, haiko. Manake ni uchache wa nini?